Tuko pamoja? Kwa sababu kahawa moja ukichunga moja tu hivi itakupatia pesa mingi. Kwa sababu hapa ukiona kahawa Mount Elgon, wacha niwaambie ukweli ya mambo, mimi nimetembea mpaka kule Mount Kenya Central. Kahawa yetu inashinda ya Central. Shamba zetu bado iko na rutuba. Shamba zetu ni kubwa. Katika ile program ya Mount Elgon Restoration Conservation and Livelihood Program, nimewaambia kwamba tutafanya kazi na watu wa forest. Hiyo pesa tutawaletea nyinyi, hasa nyinyi wajane. Nataka wale wajane, hii list yote hii ya wajane tupewe, kwa sababu tukiwa na data, tukiwa na statistics, tutakuwa naweza kufanya mpango kwamba sasa tunajua tuko na wajane wangapi na tuhesabu miti ambayo mnahitaji. Tunaomba kwamba musiingie tena mambo ya pombe haramu. Pombe haramu ndio imepoteza watoto wetu. Ukichunga mtoto wako, chunga pia mtoto wa jirani, kwa sababu usipatie mtoto wa jirani pombe ukifikiria unadhuru mtoto wa jirani, huko unadhuru mtoto wako, kwa sababu mtoto wa jirani wakati atakuwa kule mambo zile zingine za kunywa wa pombe, hata yako atajua na kwamba wache niende pia niende nikunywe pombe. Kwa hivyo sisi wote tutapoteza tukiingia mambo, na nimeshukuru kwa sababu program hii sasa imewafunza.
Wamama wengi wamejikuta kwamba wanaenda kutengeneza pombe ili wasupport familia yao. Statistics ambaye tumeangalia hapo awali ni kwamba katika nchi nzima ilikuwa inakuja mama moja kati ya wamama wanne anatumia pombe ili aweze kusaidia familia yake, anaenda biashara ya pombe. Na kwa ile sehemu ambayo kuna umaskini kubwa, kati ya wamama tatu mmoja ana tengeneza pombe ili kwamba asaidie familia yao. So in percentages, nationally we were looking at 25% in generally as a country, alafu 30% kwa wale ambao ni maskini. Hiyo namba iko juu sana. Elgon pengine iko hapo katikati. Ofisi ya NACADA itakuja hapa ili wasikize, tufanye ili tuweze kuona kwamba our partners wetu wote, kama kuna mtu kwa sababu ya umaskini ambaye ameingia kwa mambo ya kutengeneza pombe, tuone njia ya kuweza kuwaondoa ili kwamba tuweze kuwa na future ambaye ni mzuri. Hiyo percentages ya 25 na 30% iko juu sana.
I think kuna vikundi ambayo mumejipanga katika kila ward. I think kuna ships ambazo zinapatiwa katika the six wards, na tunasema lazima ikuwe merry go round. Leo kikundi ukipata sheep akizaa, turudishie ule mtoto, turudishie ule mtoto ili tupatie kikundi ingi. Na nyinyi kama kina mama, najua hesabu yenu iko sawa. Mkiungana na tufanye hivyo na tutaongeza, tunaweza kupeleka kina mama mbali. The women of this region, mambo ya drugs and alcohol abuse lazima tuachane nayo, si ndio? Tuangalie mambo ya economic empowerment ili tupeleke jamii mbele.
Lakini leo nataka hapa kila mjane ako hapa apande nini? Panda kahawa, you will never go wrong. Na mimi na marafiki zangu ambao nitaenda kuwahimiza, nataka kupledge 500,000 seedlings ya coffee kwa wajane. Tutaongea na kina mama Rosaline tuone vile tutaorganize next planting season from April. Tutakuja na ile tutapata, lakini mpaka 500,000 itoshe kila mama. Lakini before tulete, lazima uchimbe mashimo mama. Si nilisema tufanye kazi? Tuchimbe mashimo saa hii December hii. 400 kich. Kama uko na shamba ya kutosha 400, hiyo ni half an acre. 400 itakushinda. Hata ukianza kesho uchimbe tu 5 kila siku. Tuchimbe 2.5 feet by 2.5 feet. Tufanye hiyo nini spacing. Si mnajua? Tuchimbe. Mwezi wa pili tukuje na Rosaline, tutume watu wa hesabu. Tuone kama ulichimba. Headache ya kuleta seedlings ikuwe mimi na wao. Si ndio hiyo ni kazi? Kwa sababu sitaki nikuje leo niwapatie mkate na maziwa mkunywe leo mshibe na kesho.